Usiku na milioni zaidi ya 5. Milioni zaidi ya 5 mchana. Sasa mchana kwenyewe tu umeme unakatika, mbuse usiku. Haya, asante Ayubu mtumishi kupitia ukurasa wetu. Asante Mlacha, pia ujumbe wako umefika. Anasema tunaelimika sana. Huyo anaitwa Liapenda Masawe. Tunaelimika sana sana na tunawapata vizuri kutoka Namanga mpakani huko. Naitwa Liapenda ama fundi Masawe kutoka Namanga mpakani, maeneo ya asilia. Ujambo?
Jambo.
Shwari.
Jambo, vipi siku yetu mmeionaje?
Siku hivi
Siku yetu leo.
ya watu wa usingizi, siku ya usingizi duniani.
Hey. Ah, tumefurahi wenyewe.
Hizi siku zinaadhimishwa, tuambiane mapema.
Tumepika wenyewe. Ah, huwezi kujua mpaka we mwanasherehe.
Uwe mwanachama, uwe mjumbe wa kamati.
Si tumefurahi sana. Nilikuwa naongea na Abe nikasema, ah, isee.
Safi.
Duniani hapa nikiwa nakuwa mama na babangu walikuwa wananiambia hakuna tuzo ya mtu mvivu duniani. He, siku hiyo nikashangaa eti mashindano mtu aliyelala zaidi mtu mvivu dunia.
Ya watu wavivu.
Nikasema hii dunia hii hakuna kitu ambacho hakishindaniwi.
Niliona juzi kuna nchi juzi na chama cha wavivu kinalalamika kwamba watu wanasema wanafanya watu wengine wanasema sisi hatuwezi kufanya chochote, yani sisi ni wavivu, hata kuwafanya watu kuwa wavivu hatuwezi, yani sisi ni sisi.
Kwa ya maisha nilichojifunza nitaka kusema kwamba kwenye kile unachokifanya unatakiwa ukifanye tu kwa consistency na kuamini kwamba hiki ndio cha kwangu.
Ndio cha kwangu.
Kwa sababu kuna mtu bwana
Kitakulipa siku.
ampata umaarufu mkubwa.
Kwa kuwa mshindi wa wavivu duniani.
Yupo mmoja yeye ndo amevunja rekodi ya kulala.
Ah, ndio.
Inakati unasema mimi nyie na usingizi mimi naweza nikasinzia huko nimesimama. Yeye kapata tuzo. Kwa hiyo dunia itamkumbuka kama mlalaji bora. Kwa hiyo duniani
Sawa sawa.
hakikisha kwamba unafanya kitu kimoja kwa ubora. Yaani unafanya vitu vingi afu unafanya kitu. Na wataalamu wanasema leo Ijumaa ya kuzungumza motivation. Wataalamu wanasema binadamu duniani ameletwa kuja kufanya kitu kimoja tu. Unaelewa?
Kuja ku
Yaani kitu kimoja, yani kwenye maisha yako unatakiwa kufanikiwa kwenye kitu kimoja. Unaweza ukasoma sana ukaja kufanikiwa kwenye michezo ya kubahatisha.
Uwekezaji usio rasmi.
Unaweza ukafanya mambo mengi ukaja kufanikiwa kwa kipaji chako cha kuimba tu. Unaweza ukafundishwa sayansi ukawa mjasiriamali mzuri sana usipate chochote, ila siku moja ukafanikiwa kwa kushindana kuendesha mashindano ya wajasiriamali, kuendesha baskeli, baskeli ikakufanikisha. Kwa kitu kimoja tu, sema sasa kukitafuta kujua kwamba tobo langu ni kitu hiki, hiyo ndo ntiti.
Ndio ngumu. Haya bana, sisi bado tupo. Niliona taarifa na nimeona pia baadhi ya maeneo na ripoti kuhusiana na kukamatwa, sio kukamatwa, kuzuiwa kwa viongozi kadhaa wa upinzani wa Tanzania na wa maeneo mengine.
Kuzuiwa
Kenya pia nimeona,
kulikuwa kuna nini tena?
pale Angola. Nimeona ACT Wazalendo pia kupitia taarifa yao wanasema wanatoa wito kwa serikali ya Angola kuachia mara moja hati za kusafiria za viongozi wao waliowanyang'anya katika uwanja wa ndege wa Luanda jana.
Sijaelewa. Sasa kwa sababu taarifa haziji, kwa nini?
Kwa nini zinakuja tu kwamba wamezuiwa?
Yaani taarifa kwa sababu jana mapema sana nilipata hiyo taarifa kwenye vyanzo vyangu kwamba amezuiwa mwenyekiti ACT, amezuiwa mwenyekiti Chadema.
Chadema, kiongozi mkuu ACT na viongozi wengine
Sasa nikaanza kusema Dorothy kazuiwa.
wana diplomasia, demokrasia wengine.
Mara ya kwanza taarifa ilivyokuja ilikuwa ni kama viongozi wa upinzani wa Tanzania wamezuiwa.
Lakini baadaye ikaonekana wako wengi.
Sasa nikasema kuna nini? Tayari watu kusema kwenye mtandao ni Tanzania kwa sasa Tanzania ameendaje kuzuia Angola?
Imefikaje Angola? Sababu kama ni Tanzania maana yake wangezuiwa airport kutoka.
Baadaye nikagundua hapa kwetu, yani kama ilikuwa ni hiyo inge. Na hapa bado tunawaza tu mawazo yetu.
Ingezuiwa. Mawazo yetu ndio
Naamini taarifa binafsi, taarifa rasmi itakuja.
rasmi.
Kwa nini wazuiwe?
Katibu wa mambo wa idara ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa pale ACT Wazalendo anasema kuwa viongozi hao akiwemo kiongozi wa chama Dorothy Semu na mwenyekiti wa chama ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais kule Zanzibar Othman Masoud Othman walishikiliwa pindi walipofika tu uwanjani na mamlaka za serikali pasina kuelezwa sababu, na baadaye hati zao za kusafiria zikazuiliwa. Naona bana hiyo eh. Kwa nadhani tutapata taarifa nyingi nyingi baadaye.
Watu wameshalaani hicho kitendo.
Hata tukipata kanafasi ka kuwauliza hao Chadema wenyewe wanavyozungumza nao kwa asubuhi hii, ni wameambiwa ni nini kilifanya wafanye hivyo, labda wako njiani wanarudi.
Si wanarudi nimeambia.
Kwa hiyo imeshindikana kabisa kuingia.
Taarifa nilizosema mara ya mwisho.
Wanarudi.
Walikuwa wanageuka.
Sasa kirudi watasema.
So pale waliondoka wakarudi, waliambiwa wanaondoka wanapelekwa Afrika ya Kusini.
Ngoja jaribu kupitia vyombo vya habari vya Angola kuona tawala hata kuna wameandika haba sababu, lakini
Sasa hapo ndo vyombo vya habari vya Angola na sisi tungeshirikiana tupate taarifa.
ingeshirikiana watupe taarifa ni nini walikuwa wanakilinda kwenye kuwazuia hao viongozi, labda kama kuna taratibu hawakufuata. Nilimuuliza alipokea hapa asubuhi au hawakualikwa, yani tupate kale ka taarifa, lakini kusikia tu wamekamatwa au wamezuiwa bila sababu, kwa sababu hata wenyewe wanasema, au taarifa za ACT za Chadema wanasema bila sababu, hawajaambiwa sababu. Kweli inaweza katokea tu, haiwezekani tu, haiwezekani.
Na hamna, haiwezekani tu watu wawazuie bila sababu, pia haiwezekani. Yaani watu waharibu image yao kama nchi.
Bila sababu, sijui. Tutakuja kujua wakija watasema kwamba kulikuwa kuna hisia za mambo gani, watatuambia wenyewe.
Kwa sababu mpaka taarifa ambayo ilitolewa na mkurugenzi wa uenezi na mawasiliano wa Chadema jana, walikuwa wanasema na wenyewe bado wanaendelea kufuatilia kujua sababu na kuhakikisha kwamba haki ya kidemokrasia kwa viongozi wao zinalindwa kwa mujibu wa sheria. Sasa hapa ni sheria za kimataifa.
Kwa sababu lile ni kongamano, ni mkutano wa demokrasia ambao paka kama wametoka Tanzania wameenda, manake kwa kuna confirmation ya wao kwenda kushiriki, kwamba wasialike, au labda watuambie labda huo mkutano hata pale Angola wenyewe hautakiwi, sijui.
Kwamba wasialikwe haiwezekani. Yaani Dorothy aende sehemu hajaalikwa.
Labda kama watuambie serikali ya Angola labda na yenyewe pia huo mkutano.